Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, leo tuko hapa na Nathan Boy, mmoja kati ya upcoming artist ambao wanafanya vizuri na wanafanya poa sana kwa sasa hivi katika game hii hapa ya mziki wa Bongo Flava. Kama ulikuwa ufahamu, atajitambulisha vizuri na atakuelezea ni genre ipi ya mziki au ni style ipi ya mziki ambayo yeye anaifanya. Bwana Nathan, mambo vipi?
Bwana fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Bwana, mishe zinaendaje kaka?
Babu unyama, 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 unyama mwingi mpaka unamwagika yani, mpaka unamwagika yani.
Unyama mwingi. Au sio? Nakubali sana. Bwana Nathan bwana, hebu waambie kwanza watu ambao labda wanakuona leo kwa mara ya kwanza. Hebu waambie unapiga mishe gani?
Bwana, kwanza mimi naitwa Nathan Boy, mimi ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Mimi naimba, mwanamuziki wa kizazi kipya, kwa hiyo ushirikiano wenu tu, kwa sababu mimi kwenye mtandao natumia jina Nathan Boy, kuingia Nathan Boy. Hata leo na mpango wa kuachia video yangu usiku, video yangu na Sweet, sio na Joy Sweet. Kuna nyimbo ambayo nilishoot video kwa na mpango wa kuachia leo usiku.
Sawa sawa bwana, hamna noma mwanangu, watu watakuja kushow love kama kawa au vipi bwana?
Yeah. Uhakika kaka, uhakika.
Sawa sawa bwana. Sasa Nathan Boy bwana, tumeshapiga story mara kibao, lakini leo bwana, kwa sababu wewe ni mdau na ni mtu ambaye unafahamu vizuri mziki huu wa Bongo Flava, kwa vile na wewe mwenyewe pia ni msanii. Bwana, kuna vitu ambavyo vinaendelea ukiachana na mambo ya music, kuna vitu ambavyo wasanii wanavifanya kwenye lifestyle zao. Tumzungumzie kwanza Harmonize bwana. Tunaona kwamba Harmonize bwana, kuna jambo ambalo amelifanya hivi karibuni. Watu wengi sana wameanza kujiuliza bwana, imekuwaje? Inasemekana kwamba mwana bwana anachukua demu wa DJ wake.
Kaka, bwana mimi siwezi kuficha. Kwanza Harmonize bwana, ni kweli mimi nimefuatilia nikaona kweli mwana anamchukulia demu wake jamaa bwana.
Ndio.
Lakini sasa ukiangalia yule jamaa yani imetokana kwa sababu maokoto babu, maokoto, kwa sababu bwana mapenzi ni pesa babu.
Mapenzi pesa.
Mapenzi pesa kaka, ukiwa una hela baba huwezi.
Au sio?
Utoboi, utoboi. Kwa hiyo jamaa ndio hivyo kaachia, utafanyaje sasa? Utashindana na mtu mwenye hela?
Ndio.
Hauwezi kushindana na mtu mwenye hela.
Sasa pale ina maana kwamba Seven bwana yule si mwanae bwana, ametoka mbali, wamefanya kazi takriban miaka 4 sasa hivi, lakini haiwezekani wakaja kuachana kisa kitu kidogo tu msichana.
Kaka, mapenzi acha kabisa. Yaani yule unayemwita mwana baadaye anaweza akakucholesha na baadaye mkawa bifu kubwa kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya nini? Kwa sababu kwanza wanawake bwana akili zao ni sasa sizo poa. Kwa sababu wale bwana wale unaweza kuwa anajua kabisa kwamba huyu ni rafiki yake jamaa, lakini akiangalia upande fulani inaonekana anakutema tu. Anakutema, kwani shilingi ngapi? Anakutema tu bwana. Unafanyaje sasa?
Kwani shilingi ngapi?
Anakutema tu. Sasa una hela sasa utafanyaje? Utashindana mtu mwenye hela?
Ndio.
Harmonize ana hela. Harmonize ana hela. DJ Seven ana hela gani? Hana hela yule bwana, yule hana hela yule.
Sasa yule si DJ bwana, si amekusanya sana maokoto kwa Konde Boy.
Sawa, sawa kaka. DJ bwana, mimi naweza nikakwambia kitu kimoja wale. Hela ndio lakini sio kivile.
Sio kivile.
Msanii ni msanii babu.
Kwa
Kwanza jamaa ana muonekano. Ingawa na DJ Seven ana muonekano, jamaa kidogo gentle fresh, lakini ukiangalia Konde Boy jamaa ana hela yule jamaa.
Au sio? Sasa bwana, kwa hiyo ina maana kwamba kumiliki mwanamke wa namna ile inatakiwa uwe na pesa ndefu.
Ana hela yule. Baba, kwanza ile demu umemwona vizuri?
Nimemuona kaka.
Umemwona vizuri? Wewe umemwona?
Balaa zito.
Ile pisi kali. Mimi mwenyewe niliangalia mwanangu pale nikaangalia, oya, demu wa moto babu.
Kwa hiyo hapa hatuwezi kumlaumu Harmonize hapo.
Hapo mimi angekata ingekuwa mimi, ningekuwa na hela, ningemkamata yule mtoto. Mtoto mkali mno yule.
Hata kama ndo angekuwa SEVEN ndo anamiliki ungechukua bwana.
Ningekamata yule mtoto. Huwa mtoto wa moto yule. Kwa jinsi nilivyokuwa namwangalia, nilikuwa na zoom picha yake.
Ndio.
Mtoto kwanza kakamilika, kaumbika. Yaani kia nikiangalia nasema huyu mtoto kaumbwa siku gani? Sio Jumapili kweli ambayo Mungu alikuwa na kazi ndogo za kuumba, eh? Alafu ndio kamuumba huyu mtoto.
Ndio.
Kwanza hajaumbwa na udongo wa kawaida. Unaweza kusema kaumbwa na udongo wa supermarket yule baba. Mtoto ni mkali.
Poshi Queen.
Mtoto ana chunusi. Mtoto kateleza, yaani kama nyoka.
Hatari sana.
Oa, hatari. Mimi nakwambiaje? Mwanangu tufuate tu uhalisia kabisa kwamba mapenzi ni pesa kaka.
Ndio.
Mapenzi bila pesa wewe huwezi. Kwa sababu mimi mwenyewe nakumbuka mwanangu, mimi kuna demu wangu nilikuwa naye ujue.
Ndio.
Nilikuwa na demu wangu bwana da. Kwa demu kali naye, alikuwa wa moto. Lakini mwanangu nikaenda naye demu alivyoniona mimi shagala baga, sina kitu, sina chochote, kipindi hicho sina kweli kweli. Kuna mshikaji kaja akamnyopua mtoto kaondoka nayo. Sasa nitafanyaje?
Bwana.
Yaani nitafanyaje?
Kwa kinyonge kabisa ukarelax.
Sina hela. Kinyonge. Mwanangu japo niliumia, lakini nitafanyaje kaka, sina hela.
Ndio maisha. Ndio, ndio.
Mapenzi ni hela kaka. Una hela huwezi usiyapapalikia, atakuumiza yale.
Ndio,
Kila siku utakuwa unalia tu.
Bwana ni kweli au vipi bwana?
Utakuwa kila siku utakuwa unalia, lakini ukiwa na hela utalia na nini sasa?
Sawa sawa.
Huwezi kulia, lakini ukiwa huna hela utalia kila siku, utalaumu mapenzi, utaandika vijembe, utafanya nini, lakini ndio hivyo, utafanyaje sasa?
Utabaki kuandika vijembe.
Unatamani kila unachokiposti status kijembe, kila unachokiposti status kijembe.
Una type unafuta, una type unafuta.
Oya, lakini ukiangalia haisaidii sasa, haisaidii.
Haisaidii, ndio.
Mtoto unakuta ameshakumbatwa na jamaa fulani ana hela. Unaona jamaa ana hela, mtoto anamtoa shopping, anaenda wapi, anaenda wapi, anaenda wapi. Sasa wewe mwanangu upo na demu lakini hujawahi kumtoa hata out hata kidogo mwanangu, hata kumpeleka beach, akienda huko beach, akiangalia hata nani watu, hata chips, ah baby nunulie chips, huna hela.
Huna kitu.
Baby si nini, huna kitu.
Huna kitu.
Mtoto anavaa lafu, mtoto yuko hivi, nywele shaka la baga la si nini, utafanya.
Eh bwana.
Lakini ukiwa na hela, baby 200,000 ya kusuka, baby 200,000.
Mara Konde Boy kampeleka mbugani.
Oya, na mtoto ana enjoy yule.
Juzi walikuwa kwenye boti.
Alafu kiangalia Konde Boy sura hana yule jamaa. Konde Boy.
Ndio.
Oya. Ah, mimi sinikutana naye, mimi nakutana naye mara kibao pale, nakutana naye kibao.
Ndio.
Jamaa sura hana. Sema tu kidogo kwenye nani akikaa kwenye anavaa vizuri, jamaa anavaa.
Kutupia.
Kweli jamaa anavaa nini, anapangilia kodi safi, lakini sura hana. Hana sura, lakini mshikaji ana hela.
Sawa sawa.
Unaona? Lakini hapo mimi nimegundua baba, ukiwa na hela, hata kama ukiwa huna sura, unakamata.
Kama kawaida.
Wala watoto. Ah, we.
Na sio mbaili bwana Konde, anaonga tu.
Ah, jamaa anamwaga. Na alivyo na machungu ya Kajala, anamwaga. Yaani ni mradi kumkomesha si Kajala, lakini ukiangalia demu ni mkali kuliko hata Kajala ujue.
Bwana NATHAN Boy bwana kweli. Yaani unataka kusema kwamba POSHY Queen ni mkali kuliko Kajala?
Oya kaka. Kwanza umeona vizuri? Umeona vizuri wewe? Oya. Hebu acha mambo yako bwana. Hebu acha mambo yako. Hebu acha mambo yako.
Tuambie bwana Poshy kamzidi nini Kajala?
Ah. Mtoto ana sura.
Ndio.
Mtoto umbo lake zuri. Unaona eh?
Na haendi gym yule kama Kajala.
Na yule haendi gym kama Kajala. Kajala kija kuacha gym nadhani itakuwaje? Sasa poromoka mwili utanyauka, mwili utakuwa kama mzee yule pale.
Ah, kweli.
Hamna, yule akiacha gym hamna, lakini mtoto hatumii gym yule. Ni yeye kama yeye, hiyo ni rangi ya kwake babu. Ukiangalia mtoto ana sura kali, mtoto mzuri yule.
Ndio.
Ah.
I see.
Yaani hata kama ingekuwa mimi babu, yule jamani ningemnyang'anya yule demu. Demu akaja kwangu jichekesha chekesha nikiwa na hela. Ona mnyofoa babu.
Au sio? Bwana sasa NATHAN Boy bwana kwa mwenetu sasa ambaye mtoto ndo hivyo tena amesha slide kwa mwana.
Ah we.
Mwenetu 7 tunamshauri nini NATHAN Boy?
Ah, wanangu hapo cha kushauri mimi ni kwamba tu jamaa hazidi kutafuta hela. Kikubwa atafute hela tu. Yaani mimi ushauri wangu atafute hela tu kaka.
Atafute hela.
Kwa sababu mwanangu, mapenzi bila pesa ni dharau. Mapenzi bila pesa ni dharau. Lakini ukiwa na hela mwanangu, kwanza heshima inakuwepo ndani babu. Unaona, heshima inakuwepo ndani, majina mengi mengi unaitwa ukiwa na hela. Lakini una hela, ah, utasikia wewe njoo hapa. Si una hela, sasa utafanyaje?
Ndio.
Lakini ukiwa na hela, utasikia baby, utasikia my sweet, si my nini, mambo mengi.
Hela hiyo.
Ah, mnaitana mke wako majina mazuri, si hela ipo.
Hela hiyo.
Hela inatambulisha.
Ndio.
Unaona, hela ndio kila kitu, inashinda kila kitu babu.
Ndio.
Hela inaweza yani hela ukiwa na hela unaweza kuhamisha milima hapo katoa kwa peleka kule. Si hela unapasua njia tu kwenye mlima unapita, hata kwenye jiwe kubwa unapita, si hela ile? Sasa utafanyaje?
Ndio, ndio.
Una mtoto unampeleka Dubai anaenda kucelebrate nini, kufanyaje kufanyaje?
Kama kawaida.
Sasa wewe una hela utafanyaje? Unamtoa hapo mtoto unampeleka beach ndio hivyo, hata kuogelea haiwezekani.
Unamnunulia ice cream.
Unamnunulia ice cream za 500. Hapo mtawezana kweli? Ah, hiyo baba ni ngumu hiyo.
Haiwezekani.
Hiyo ni ngumu.
Kwa sasa hivi vijembe anavyoviandika 7 mwanangu, bora angeacha tu mwenetu au vipi?
Kwa sababu yule bwana hivyo mimi sishangai. Kuandika yule jamaa vijembe mimi sishangai. Kwa sababu ana machungu ndani yake. Kwa sababu akiangalia demu inawezekana ametoka naye mbali, unaona? Kwa sababu bwana na wanawake nao wana mambo ya ajabu sana. Unaweza ukatoka naye mbali, uka kidogo ukampendezesha nini nini nini, lakini kadri unavyompendezesha kuna wahuni ambao wanamuona nje ambaye amependeza. Unaona? Kumbe anasahau kwamba alipotoka ndio mshikaji amemfanya mpaka akapendeza. Mpaka washikaji wakaanza kumtamani nje.
Ndio.
Lakini mwenyewe hawezi kukumbuka hilo. Yaani mwenyewe akishaona mtu mwenye hela, akishaona nini, anasahau yote ya nyuma, anakuona ufai kabisa.
Ndio. Ni kweli.
Tena anakuchukia ghafla. Unaona? Anakuchukia ghafla, anakublock, anafanya nini, anakuchukia ghafla. Lakini mshikaji mimi siwezi kumlaumu kwa sababu ni maumivu. Yaani maumivu hata kama ingekuwa ni mimi. Unaona, hata kama ingekuwa ni mimi mwanangu, ukiangalia hilo swala leo mwanamke kama mimi, nisingeacha kuandika vijembe baba. Mimi ningeposti vijembe, ningeposti, ningeandika vitu kwa sababu inaumiza kaka.
Ndio. Sana, sana.
Inaumiza mwanangu kwa sababu mwanangu ametoka naye mbali na yule mwanamke, afu kuangalia mwanamke mkali yule. Unaona, afu nakuja kuachia kizembe tu mwanangu hivi hivi, inakuwa ni nomo sana rafiki yangu.
Kweli. Kweli. Tumeona mwanangu 7 pale anaanza kulalamika kwamba bwana marafiki mtu unayemwamini ndo anakuja kukusaliti na nini.
Mwanangu.
Sasa hivi 7 anapaswa kumlaumu Harmonize au anapaswa kumlaumu mwanamke ambaye yeye ndo amefanya maamuzi ya kuwa na rafiki wa 7?
Ah, bwana. Pale ukiangalia Sababu ukiangalia
Nani mwenye makosa pale bwana NATHAN BOY? Hebu tuambie.
mimi naweza nikasema bwana mwenye makosa kweli, kwa sababu mwenye makosa ni Harmonize. Mimi nakwambia kwa sababu hao wanawake ni kama upepo.
Ndio. Ni kweli.
Wanafuata yani kama upepo, wanaelekea huku, wanaelekea huku, kwa sababu ukiangalia nani Harmonize alikuwa anaona kama huyu demu wa mwana huyu.
Ndio.
Lakini kamchukua. No, lakini ingekuwa labda mtu mbaya na heshima zake anajua kabisa huyu demu wa mwana. Hawezi, hata kama demu anajichekesha kwako bwana, mwambie sikiliza bwana.
Wewe uko na mwana.
Uwe na respect na mimi kwa sababu wewe ni nani, wewe nani sasa hivi ni mshikaji wangu, utatugombanisha. Lakini yeye mwenyewe kamruhusu na mwanamke ndo kama hivyo, kaenda.
Na Harmonize si ndo anapenda vitu vile?
Na wanawake si wanapenda vitu vile, moja kwa moja kaenda.
Ah, sana.
Sasa alivyoenda moja kwa moja ndio hivyo kama mtu. Kwa mimi siwezi kusema kwamba labda mwanamke ana nani, ana makosa.
Ana makosa.
Mwanamke hana makosa. Unaona? Mwanamke hana makosa, mwenye makosa ni Harmonize.
Mwana akajisahau na hela zake.
Yaani nakwambiaje, hizo hela amezitumia vibaya. Amezitumia vibaya.
Eh bwana, ndio.
Angeenda hata basi kwa mshikaji ambaye alikuwa amjui kuliko mwanangu. Na inaumiza zaidi demu atoke afu aende kwa rafiki yako mwanangu. Inauma kishenzi yani.
Ndio. Sana.
Yaani afadhali aende kwa mtu ambaye umjui. Unaona, kuliko kutoka pale afu aende kwa rafiki yako. Hiyo kitu inaumiza mwanangu.
Sana.
Miaka yote hata kama yule demu alikuwa umpendi vizuri, ukishasikia tu hicho,
Inakera. Unaanza kumpenda stress. Kweli yaani hamna mwanaume ambaye hajapitia hii hali.
Hiyo mwanangu inaumiza, hiyo inaumiza. Yaani inaumiza kishenzi. Mimi mwenyewe nishapitia hiyo kitu.
Ndio.
Kuna demu mwanangu mimi nilikuwa naye. Yule demu nilikuwa sijampenda vizuri nini. Lakini demu niliishi naye kwa muda kadhaa hivi. Lakini mwanangu ikaja ikatokea demu.
Mwana akakahama.
Mwana akaja akachukua ule demu. Ingawa mimi nilikuwa simpendi zaidi. Oh, iliniumiza.
Ukaanza kumwangalia vizuri, mbona alikuwa mkali tu huyu.
Yule demu mbona alikuwa mzuri tu.
Aya.
Mshikaji anachukua demu wangu mwanangu, iliniuma kishenzi. Lakini nilivumilia, nitafanyaje?
Ndio.
Ndio hivyo nishaachia, jamaa kashachukua, kashajiopolea.
Ndo basi tena. Kweli.
Utafanyaje sasa?
Kweli.
Nitalaumu nini? Nitalaumu nani? Lakini mwanangu mimi nakwambia tu kikubwa ni kwamba kaka, tutafute hela.
Aisee. Ni kweli ya.
Tutafute hela. Kwa sababu mwanangu, kwanza mimi nikishauri kitu kimoja au nikikwambia kitu kimoja, wanawake hawa ni kama kapu la mwenda wazimu ambao limejaa makorokoro kibao. Na usipofuatilia huwezi kugundua mwanamke anataka nini. Kwa sababu mwanamke unaweza kumpa hela kumbe hataki hela.
Ni kweli.
Unaweza kumpa gari kumbe hataki gari.
Yeah.
Unaweza kumpa nyumba kumbe hataki nyumba. Anachokitaka mwanamke hukijui. Unaona? Kumbe mwanamke inawezekana anataka tu kitu labda kidogo. Umtoe hapo mpeleke bichi. Ndicho anachokitaka.
Ndio.
Umtoe hapo si mpeleke wapi? Ndicho anachokitaka.
Cheke.
Sio kwamba labda anataka labda nyumba yako, labda pesa zako, labda gari lako. Hapana.
Labda nataka tu unamchekesha tu.
Mwanangu, hayo yote yapo. Unaona?
Yapo, yapo.
Yaani mwanamke ni kitu ambacho hukielewi anakitaka nini.
Huwezi kumuelewa, ni kweli.
Huwezi kumuelewa. Wale watu baba wameumbwa kiajabu wale. Huwezi kuelewa wale, lakini ndio hivyo tuishi navyo. Ndio maana Mungu akamwambia kwamba hawa watu ishi nao kwa akili sana.
Ni kweli.
Alitushauri kitu kikubwa sana ambaye yeye alikiona ndani yao.
Ndio.
Akaona kabisa hawa watu ishi nao kwa akili. Unaona? Kwa sababu alikuwa anaelewa kwamba hawa watu usipoishi nao kwa akili wataumiza sana.
Utateseka.
Mtateseka wanangu, lakini bora muishi nao kwa akili. Ukiishi nao kwa akili hawa watu huwezi kushindwa kitu.
Sawa sawa. Kwa hiyo NATHAN BOY unavyohisi kwamba pale bwana Konde Boy pale atadumu kweli na huyu mtoto bwana? Wewe hebu angalia mwanangu, unajua watoto tunaangalia historia zao pia. Unaona kabisa dem mwanangu umemchukua kwa mwana kaja kwako. Huwezi ukahisi kwamba naye pia atatoka kwako tena ataenda kwa mtu mwingine. Watadumu kweli hao?
Mwanangu mimi nakwambia ukweli kwamba ukiona mwanamke yupo kwa design hiyo, anatoka na hamahama, yule mwanamke sio. Yule mwanamke sio. Atakuja kukupiga baadaye kwa sababu atakuchoka.
Ndio.
Atampata mwingine tena ambaye yupo juu yako. Kwa sababu Harmonize sio, ndio Harmonize ana hela, lakini kuna mtu ambaye ana hela zaidi yake.
Ndio.
Unaona, na mtu ambaye ana muonekano zaidi yake, atakuja kutoka yule demu ataenda kwa yule jamaa.
Ndio.
Atatoswa tena Harmonize. Unaona? Kwa hawezi kudumu naye.
Ndio.
Alafu Harmonize ukiangalia mtu mwenye tamaa yule. Yule jamaa ana tamaa yule. Kwa sababu yule jamaa naye yule ana tamaa mno yule.
Akawii naye kubadilisha maamuzi.
Kwa hiyo sasa hivi wanadunda dunda dunda dunda, fika kati, atamtema tu.
Sawa sawa.
Ataachana naye yule demu, hawezi kudumu sana.
Au sio?
Mwanangu.
Kwa hiyo Harmonize naye pia pale ataachwa au unahisi kwamba nani atakayeanza kumwacha mwenzie pale?
Mimi ninavyoona pale. Harmonize ataachwa. Harmonize ataachwa kaka.
Mapema tu.
Mapema sana Harmonize atatemwa pale. Harmonize atatemwa.
Ndio.
Harmonize atatemwa pale. Kwa sababu ukiangalia mwanamke aliyezoea hayo mambo anakuacha.
Eh bwana.
Alafu sisi wanaume bila kufikiria kuangalia kwamba huyu mwanamke ametoka kwa mshikaji kaja kwangu. Je, mimi haitatokea hilo swala?
Ndio.
Hatufikiriagi, tunaangaliaga pale pembeni, tunaangalia hapo, hadi tunaangalia hapo karibu kwamba kwa sababu nimeshampata, huyu nitaishi naye.
Ujali
Unajisahau kwamba huyu mwanamke kwa sababu amefanya hiki, atafanya tu tena, atanifanyia hivi hivi.
Na yeye pia atanifanyia hivi hivyo.
Tunajisahau.
Ni kweli.
Tunajisahau. Lakini sijajua labda yeye mipango yake ni ipi. Lakini mimi nakwambia ukweli, hawadumu. Tuwape miezi miwili kaka.
Au sio? Miezi miwili.
Tuwape miezi miwili, tuwape miezi miwili.
Tunahifadhi clip bwana NATHAN BOY. Miezi miwili.
Oya, tuwape miezi miwili.
Januari, Februari, March Katemwa mtu.
Mapema. Mapema. Mimi si nipo hapa. Mimi si nipo hapa.
Ndio.
Watanzania wataniambia.
Mapema tu.
Watanzania watasema.
NATHAN BOY alisema tayari amehappen.
Ndio, mimi sina kwambia miezi miwili wale watakuwa wameshatemana tayari.
Bwana.
Hawezi kudumu pale, hawezi kudumu. Mimi nakwambia hawezi kudumu.
Ndio.
Hamna kabisa hawezi kudumu.
Balaa zito.
Bali zito mno.
Bwana watoto hao.
Hiyo ni kasheshe, hiyo ni kasheshe.
Kwa hiyo bwana, kwa hiyo Harmonize bwana akatoa ngoma juzi akawa anamsifia sana yule binti bwana, alafu anamkandia Kajala. Bwana, hizi issue unazizungumziaje bwana, wasanii inakuwaje namna hii? Yaani msanii bwana, leo hii uko na mwanamke ukija ukiachana naye tu kwenye ngoma inayofuata lazima umtupie madongo yani.
Bwana ujue hilo sio kwamba wasanii tu. Watu wote wako vile. Kwa sababu hata wewe kaka nikikwambia kwamba ukishapata demu mwingine, huyu mwingine hata kwa sababu yule aliyempata alikuwa anamjua Kajala.
Ndio.
Unaona, alikuwa anamtambua kama Kajala. Kwa hiyo lazima amemkandia kuona kwamba labda jamaa kweli kudhibitisha kwamba ameachana naye. Unaona? Na pia ukiangalia kumkandia kwake anaona kwamba huyu hapa nikimkandia huyu demu atazidi kulipenda zaidi. Unaona? Atathibitisha kwamba huyu jamaa mpaka kumkandia ataisana hana muda naye.
Kwa hiyo ina maana kwamba Konde bwana amefanya hivi, anafanyaga hivi makusudi kuweka uaminifu zaidi.
Yaani yule pale anafanya makusudi kuweka uaminifu zaidi. Hata kama sio Konde, hata mimi pia. Hata mimi pia naweza nikafanya vile kitu. Anafanya vile vizuri sana.
Lazima ukandie. Kwa hiyo na pia NATHAN BOY bwana, kwenye nyimbo zako naye kumbe kuna nyimbo umewakandia maex.
Zipo kibao. Zipo kibao, watazisikia tu. Zipo kibao. Nimewakandia mno, nimewakandia.
Kwa hiyo unaingia studio mwanangu NATHAN BOY pale unaona kwamba leo namteketeza huyu mtu. Kwa hiyo hivi vitu vinasaidia kwa hiyo kwenye nyinyi wasanii vinawa inspire kutengeneza mashairi mazuri labda matukio kama haya ambayo mnayapitia.
Yaani tena matukio kama haya ndio yanakufanya mtu uimbe vizuri, kwa sababu utaimba kwa feeling.
Ndio.
Kwa sababu mtu jua ukiachwa kuna maumivu ndani yake. Ukishapata yale maumivu ambayo atakusababisha hata kama ukiingia studio pia hata mistari yako ukiandika itakuwa mikali. Unaona, kwa sababu utaandika kitu ambacho kipo kwenye uhalisia. Unaona, ndio maana mtu ukipendwa unaandika ngoma kali, ukiachwa unaandika ngoma kali.
Kweli.
Ni tofauti na mtu ambaye upo kwenye penzi. Na hapo ndio inaweza kusaidia kuandika ngoma kali, lakini sio kama ukiachwa kaka.
Kiacho.
Ngoma ya kuachwa inakuwa ya moto baba.
Tumeona.
Hakuna ngoma ya kuachwa mtu akaimba ovyo.
Ndio.
Hakuna. Hiyo ngoma lazima zote lazima ahamishe pale aimbe, ngoma itakuwa kali na itaiti.
Hisia zote anaziweka huko. Sawa sawa.
Unaona? Kwa sababu utakuwa umeimba kwa hisia. Itakuwa imebeba uhalisia wote wa tukio na imba kwa hisia, itakuwa kali.
Sasa kwa mwezi wa tatu tutegemee ngoma kali sana ya mapenzi baada ya kuisha kutoka kwa Konde Boy kama Single Again ilivyotoka.
Baba, yani ile pale ni uhakika. Yaani tujiandae tu kaka. Tujiandae tu, tujiandae.
Au sio?
Mimi uzuri wake naangalia status kwa nitakuwa naangalia bwana.
Kama kawaida.
Nitakuwa naona sasa hivi anamposti posti.
Anamposti sana. Kumbe kwa hiyo NATHAN BOY Konde anamposti sana POSHY status huko.
Bwana anamposti mno. Yaani ukipita status demu yule namuona, demu yule wako naye, wako naye, wako naye, wako naye.
POSHY.
Lakini jamaa ana celebrate.
Kwa hiyo hizi issues nyinyi mmeanza, watu ambao mna contact za Harmonize nyinyi mmeanza kuziona muda hizi. Sio mpaka juzi hapa tulivyoona sisi kwenye boti.
Sasa nyie si mmeona kwa sababu ameweka hadharani juzi.
Juzi.
Sasa sisi ambao tulikuwa tunaona status zake ni muda sana. Kwa sababu mimi siku ya kwanza nimeona nikashtuka, jamaa vipi? Tena niliona walikuwa wametoka si sehemu gani, walikuwa si Mlimani City pale. Unaona? Nikasema jamaa bwana demu kali sana vipi? Lakini nikashtuka, huyu demu mbona kama mwana huyu. Lakini sikufuatia, nikaona labda kwa sababu labda shemeji, unaona? Labda shemeji, shemeji vipi? Nikaona mtu anaposti kuna mara makopa kopa, mara vipi, wakati mwingine ndio hivyo, yani unaona kabisa yani hii status ya mahaba ya mapenzi. Kaona kabisa huyu jamaa tayari.
Tayari hapa kashahamia hapa.
Tayari, tayari, tayari. Nikaona hii ni kasheshe.
Bwana, sasa hii issue ya Harmonize amechelewa sana unajua kumposti huyu binti. Nasikia mahusiano yake alianza tokea mwaka jana. Lakini kuja kuposti amekuja kuposti juzi. Unahisi sababu ya kuchelewa kuposti mitandaoni ni SEVEN labda alikuwa Harmonize labda alikuwa anamuonea aibu SEVEN au
Siwezi kusemelea hilo. Inawezekana labda pia kwa sababu na Kajala alikuwa anasikilizia. Ndio kuachana naye, unaweza kuachana na demu sawa. Jamaa ndio ameachana na Kajala, lakini kumbuka alikuwa bado anampenda. Kwa akaangalia nikiweza nikapost nikaharibu.
Ndio.
Unaona? Lakini pia nikirudi upande wa pili, inawezekana pia kwa sababu ya jamaa. Jamaa si rafiki yake bwana, si unajua kidogo inabidi uwe na mipaka. Huwezi kuposti tu hivi hivi kwa sababu alikuwa anaogopa kingine, unaposti tu demu nini nini, inakuwa ni issue mbovu, inakuwa ni issue mbovu, alafu inamtengenezea CV mbaya mshikaji, inakuwa kama vile kasheshe.
Mpaka kidogo ndio. Ghafla, ghafla mno. Sasa. Sasa.
Mwanangu.
Bwana, hiyo tumeielewa sana. Bwana, sasa NATHAN BOY bwana, hebu zungumza na mashabiki zako kwanza. Leo umetuambia kwamba kuna kitu kizito nataka uachie. Hebu tuelezee vizuri ni ngoma inaitwaje, umerekodi wapi na nini, yani watu wapate kujua.
Bwana mimi Video ambayo nataka kuiachia leo ni nyimbo kali sana, nyimbo ambayo niliimba nyimbo ya mapenzi, nilimwimbia shemeji yenu, wifi yenu.
Kipindi mmetemana au kipindi mpo kwenye mapenzi?
Kipindi ndio tupo kwenye mahusiano sasa, yenyewe yamekolea, si unaelewa?
Mapenzi. Ndio.
Ikabidi niandike mistari bwana. Nikaandika mistari nikamwimbia mtoto nini, naitwa You My Love Sweet. You My Love Sweet.
Kwani ulikuwa kwenye mapenzi?
You My Love Sweet. Kwa hiyo sasa nilitoa audio kwanza, ipo kama ina miezi kama kadhaa, lakini nikashoot video juzi kati hapo ndio imeshakamilika. Leo naachia kwenye mida saa 2 hivi.
Saa 2 usiku leo.
Saa 2 naachia leo.
Basi hiyo mwanangu, hiyo lazima watu waruke nayo.
Kwa mtu akiingia YouTube anaandika Nathan Boy Sweet ndio ananipata vizuri. Ya, kwa sababu kina Nathan wako wengi pia, mle ndani unaweza kaandika katokea mwingine, lakini ukiandika Nathan Boy Sweet, Nathan Boy na Enjoy unanipata. Kikubwa ni ushirikiano, kusubscribe channel yangu ndio hivyo, ushirikiano, tuzidi kusonga mbele zaidi.
Hilo la maana.
Ya, tuzidi kusonga mbele pia na kuombeana. Na kikubwa ni dua kaka.
Sawa sawa. Vipi kuhusiana na mitandao mingine ambayo watu labda wanataka kufuatilia project zako zinapoenda?
Yaani mitandao yote mimi natumia jina moja.
Nathan Boy.
Instagram kote, TikTok pia, kote natumia jina moja. Kote, ya, kote.
Sawa sawa. Aisee, da. Bwana, shukrani sana bwana. Asante sana kwa muda wako bwana.
Bwana mimi pia nashukuru sana kwa muda wako pia.
Bwana, saluti.
Baba.
Hamna noma.